Mzee Mbwiga, aise, ile vita baba Israeli imepamba moto. Yaani mfano kama hizi siku mbili tatu zilizopita hapa katikati.
Wewe jamani, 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 jamani.
Asikwambie mtu.
Jamani.
Vita sio vita.
Unajua walishindwa, walikuwa wamekubaliana siku ngapi? Sijui siku 4, lakini ikashindikana, ikashindikana.
Kitu kama siku 4. Kama siku 4.
Sasa hebu sikiliza. Mimi napenda kukwambia hivi.
Kuramba vipi tumezipata zote.
Huyu spika wa bunge si alikuwa kule?
Spika wa bunge wa Tanzania.
Bunge la Tanzania. Lakini tunayo bahati. Unajua Tanzania mimi niliwahi kuambia hata zamani. Alikujaga mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Evans Mlima kutoka Kenya. Niliwahi kuambia kwamba alipofika nchi hii, alipoikanyaga akasema hii ni nchi ya Bwana. Hebu fikiria spika wa bunge la Tanzania amechaguliwa kuwa spika wa umoja wa mabunge ya IPU. Unaona?
Yani
ule umoja wa mabunge Dunia.
dunia.
Sasa ameenda kule, ameenda kule, ameenda kule.
Huyu nani?
Huyu mama huyu si Tulia nini?
Tulia Ackson.
Ehe.
Ni spika wa dunia.
Spika wa umoja wa mabunge IPU, sio spika wa dunia. Akachaguliwa sijui rais, sijui cheo gani, lakini yeye akisimama kila kona wanajua huyo ni wa kwetu, mabunge yote. Sasa miongoni mwake wanachama hata Israeli wamo.
Sasa mbona sasa nimewafunga tena?
Ehe. Kwa hiyo anapokuwa yuko kule alikuwa ameenda. Anapokuwa Kujaribu kutuliza ghasia.
Utendaji kazi sasa.
Maana hii vita hii inaleta kuwa hatari duniani. Sasa ameenda yeye kama mtu wa mabunge ili mabunge yakae vizuri ili mambo haya yasiende kuharibika zaidi. Lakini mimi nilikuwa nasema hivi
kwamba Evans sijui nini.
Nilikuwa nasema hii Tanzania ni nchi ya Bwana kwa sababu mkuu wa bunge letu amekuwa mkuu wa umoja wa mabunge ya IPU. Ndicho nilichokuwa nasema. Lakini nilichokuwa nasema zaidi ni kwamba yeye ameenda kutuliza nini? Ghasia. Ameenda kuleta kufanya ushauri. Anaenda kuleta kuingiza moyo wa ubinadamu ndani. Lakini mimi nilikuwa nasema kwamba hawa maspika wa mabunge, yani sijui bunge, sijui marais, sijui manini, hawawezi lolote juu ya mambo hayo.
4, 5, 6.
Hawawezi lolote.
9, 10.
Sasa je, tufanyeje tuishi? Huyu spika wa bunge la kwetu asingeenda kwa maspika wenzie. Wanachotakiwa kufanya, wamwachie Tundu Lissu.
Yaani Tundu Lissu
Alafu wewe, yani wewe anashindwa kuelewa. Umwachie Tundu Lissu. Unajua kwanza wala hamumjui Tundu Lissu.
Tundu Lissu hapo sasa anahusika vipi masuala ya kiserikali wakati yeye hata kwenye serikali Aka jamani.
Si lolote, si lolote. Hivi Tundu Lissu unamfahamu? Hii, kile kichwa. Kile kichwa.
Angekuwemo sasa serikalini.
Angekuwemo serikalini, lakini hebu eleweni haya mambo jamani, dunia hii. Kwanza serikali yetu ya Tanzania ina wizara nyingi. Sijui ngapi sasa hivi, sijui 10 na ngapi hii inajua yenyewe.
ya kilimo, Wizara ya madini.
Sasa kila mmoja kwenye nafasi yake. Tundu Lissu kwenye nafasi yake ya sheria, acha kabisa. Sasa Tundu Lissu ndio angeenda kukutana na Matundu Lissu ya huko hukote duniani huko, yakakaa Matundu Lissu, kesi ingeisha.
Israeli,
Sio siasa, hii ni sheria. Wangeanza kuangalia nini sheria, kwamba ehe, hii Gaza nani kaiweka? Na hawa mbona wanasema Gaza huku ni kwetu, huku vipi? Hawa wanakwambia, unafikiri hii ingechukua hata siku Matundu Lissu hayo?
Kwa hata ndani ya hizo siku 4 ingekuwa finish.
Yaani hata wiki isingeisha, yamekutana mwanasheria. Hii sheria inasema hivi, hawa walikuwepo, historia inasema hivi. Sasa spika wa mabunge na mabunge wengine wanajua historia hao? Wao wanajua tu kuleta amani. Jamani, mtulie, jamani, mnamwaga damu za watu. Sasa tunamwaga damu za watu, hawa wanakuja kutuingilia kwenye mpaka wetu, wanasheria. Ehe. Hawa nao wanasema kwamba sio mpaka wao, huu ni kwetu sisi, wanasheria. Hao ndio wanaotakiwa, sio wanasiasa. Wanasiasa wao ni kutuliza tu ghasia, sio kumaliza mgogoro. Wanaoweza kumaliza mgogoro ni wanasheria, akina Tundu Antipas Lissu.
Bwana wewe unasemaje ndugu yangu juu ya haka kadogo?
Unajua
Huu ndio kweli. Wanasheria wachambue historia ya Israeli.